Barnaba Live on IDJ TV. Coming soon. Leo ni biashara.
Unatazama live kabisa kupitia IDJ TV in Barnaba Live. Coming soon, my man. It's coming soon, na leo ndo imefika siku nzuri kabisa hii ambayo tutamfahamu kwa uzuri kabisa Barnaba ni nani na anafanya nini. Mimi naitwa Innocent William Kimolo, sometimes touchable, another time untouchable, my big aka you can call me Innocent. Niko na Barnaba hapa. Naam, leo atatueleza kuhusiana na masuala makubwa kabisa ya kibiashara. Anazungumzia biashara kwa wale wafanyabiashara wadogo dogo pia aweze kuwa boost kwa akili na mawazo ya kibiashara waweze kufika mahali. Barnaba, kwanza watu wamesikia hii Barnaba coming soon in IDJ TV, hawajaelewa kwa uzuri. Hebu waeleze kwanza kuna nini ambacho kimefichwa hapa katikati?
Oh, Barnaba Coming Soon itakuwa ni imebeba vitu vingi sana, hususani maisha tunayoyaishi, tunakutana nayo kila siku.
Yes. Ndio. Yeah. Yeah.
Mfano, kuna street life, kuna maisha mtaani watu wanaoyaishi, sometimes sio mazuri, inabidi tuwape knowledge waweze kutoka.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kuna wafanyabiashara kila siku unakutana na watu wanaenda kazini, wanaendesha magari yao, wengine kwa mguu, wengine kwa daladala,
Yeah.
wanaenda kufanya biashara.
Ndio.
Kuna vitu ambavyo maybe wanaweza wakavijazia vikawatoa kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Yeah.
Mfano, when you come to business, kuna swala moja ambalo watu wengi hata vijana wamekuwa na mwamko mdogo kuhusu masuala ya kufanya biashara.
Yeah.
Yani anaogopa, anaweza akapata hata pesa kadhaa, 200,000, 300,000, 500,000, milioni, akaogopa kwenda kufanya investment, akihofia kwamba ile hela anaenda kuweka pale itapotea, hatapata tena.
Ndio. Yeah. Yeah.
Hawazi kwamba hii hela ninayo, let's say nimepewa 500,000, nimeenda dukani nikatumia 10,000, nitakuwa nimebakiwa na 490,000.
Ndio. Yeah.
Lakini ile 500,000 ninavyoenda kuinvest pale, kuna product nitazinunua, alafu zile product lazima utauza, zile product zina profit.
Ndio. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukawa na shida ya shilingi 2,000, lakini utakuwa hujachukua kwenye ile 500,000, utakuwa umechukua kwenye faida ya zile bidhaa unazoziuza wewe.
Ndio.
Kwa hiyo instead of kupunguza ile hela, yani kuliko kutumia hela kuweka mfukoni na kujaza na kufanya vitu ambavyo sometimes ni crap, mimi nilikuwa nashauri hata vijana wengi wasiangalie kipato wanachokipata, wajikusanye, uanze taratibu.
Ndio. Yeah.
Yani biashara ni kuanza taratibu.
Ndio.
Kwanza believe in you kwamba mimi naweza kufanya.
Yeah.
Wewe unaweza ukaanza tu na wewe kama ulivyo na kiasi chako ulichonacho, ukawa mbunifu na biashara yako na usiende kushindana.
Yes. Yeah.
Unajua most of them wanashindana kwamba nataka niwe kama fulani. Wewe unajua ni njia gani alizopitia mpaka amefika pale. Stay on your lane, yani kwamba do your business.
Ndio. Yeah. Yes.
Believe in you kwamba unavyoanza na hicho kidogo ndio utakavyokikuza na utakuwa wewe ni wewe, hautakuwa na upinzani. Ina maana biashara ya upinzani inakufanya wewe unakuwa na mawazo ya kuleta wivu kwa mwenzako, unamchukia. Sometimes watu wanafika mbali, wanafanya mpaka Illuminati ili awe mfanyabiashara mkubwa kama fulani.
Really, real my man, real.
That's life way.
Yeah.
So kwa leo naomba niwaambie kwamba believe in you, everything is possible.
Jiamini.
Hamna kinachoshindikana.
Yeah. Hamna kinachoshindikana.
Jiamini tu kwenye maisha, ukijiamini kila kitu kinawezekana.
Yes, maneno mazuri kabisa kutoka kwake Barnaba, mmoja kati ya washauri wa masuala mengi kabisa leo katuchambulia katika masuala mazima kabisa ya kibiashara. Tumepata kufahamu kwa uzuri zaidi. Nini ambacho unamwambia sasa kwa yule mfanyabiashara mdogo ambaye naye anatamani kufika pale ambako kuna aweni katika biashara?
Mimi ninachoamini kwamba
Ndio.
kama wewe ni mdogo pia usiamini kwamba utabaki kuwa mdogo.
Yeah. Yes.
Kuna pointi moja ambayo hata wazungu wanapenda kuitumia kwamba dream big.
Yeah.
When you dream big, kwamba ukipambana hata ukikosa ile kubwa basi utaangukia ya kati
Yeah. Ndio. Yeah.
au utaangukia ile ndogo. Sasa uki dream kwamba dream zako zikawa tu ni za karibu, kwamba utaikosa afu utaangukia patupu kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo siwaamini katika udogo wao, na waamini wanaweza kawa wakubwa.
Ndio.
Yani dream big, yani kuwa na wishes mwenyewe, yani kwamba jikubali kwamba mimi I can do this and this and this na nitakuwa mtu fulani, na unaweza.
Dream big. Yeah. Yeah. Tamani uwe wa juu, uwe ni wa juu. Yeah, yeah. Yes. Yeah, real.
So hao wadogo, anza kwa udogo wako, kuuza biashara yako, na usio pia ni mtu ambaye kuna wale watu ambao wakifungua biashara wanapenda, yani ana Anapenda kuspend kwanza kabla hata hajapata zile profit.
Yeah. Ile happy, yeye anasema ni happy ya kusherehekea kwamba amefungua biashara.
Nayo pia yani kwamba anafurahi nimefungua hichi kitu, kwamba ajui ametumia pesa, ametumia vitu vingi na ile hela bado haijarudi, anaanza kufanya some shit, labda ndo akienda mahali anataka afunge baa, trend ni nguo kali nini.
Tayari kuna hasara na yeah. Ndio. Yeah. Yes. Yeah.
No, stay low key. Create kwanza biashara yako kwa udogo, jua unapata nini na unatoka wapi unaelekea wapi.
Ndio.
Hiyo time ya kufanya show off na kuishi maisha ambayo unayatamani kabla hujayafikia yatafika kwa wakati wake.
Ndio. Yeah.
Yani huwa anakuja automatically kutokana na the way wewe utakapokuwa unakuza biashara yako.
Mtanzania unatazama kupitia IDJ TV, ni Barnaba Live coming soon. Kuna mambo mengi sana ambayo Barnaba anayo.
I'ma do this shit till I die. Sema tu kweli, I'm never gonna stop. Kujiamini ndo ishakuwa lifestyle. Ain't got worried about motherfucking anchor. Hata nimefika never play. Came a long way na ilikuwa worst day. So the fuck now you tryna tell me? Don't you see bloods on my feet? Yeah, young nigga from the street. Working 9 days out a week and never go to sleep. A lot of shit I'm never gonna speak. Lost my mama tangu niko standard 3, 2003. Gumu kuelewa cause ni waza tauja kuwa na me. Been through shit toka enzi lipokuwa Rashi. Smoking is weed to release the pain inside of me. Sometimes I wish my mom was here angekuwa proud of me. Usiku wa manane kona tafakari. Mgongo kwenye bed, macho kwenye dari na zambali. Nataka nyumba any fucking rari. Ndo maana mjuba wezi nikuta kwenye kila party, sio hatari. Sometimes nawaoni tukithrow a party. Ujue ni baada kazi kubwa na wala sio zari. Celebrate, popping bottles tuki celebrate. Lame ass niggas, what you trying hate? I'ma do this shit till I die. Sema tu kweli, I'm never gonna stop. Kujiamini ndo ishakuwa lifestyle. Ain't got worried about motherfucking anchor. Hata nimefika never play. Came a long way na ilikuwa worst day. So the fuck now you tryna tell me? Don't you see bloods on my feet? Yeah. From the street, don't you see bloods on my feet? Yeah. From the street, Don't you see bloods on my... Look, deep in my thoughts tryna think about his life. Na bongo bila mchongo you any tight. I wanna make it right, that's why I don't sleep at night. I take go back to back every day, it's alright, it's alright. Kwangu naona poa tu mazee, siwazi kana choka maana bado niko te. Sometimes I hear voices in my head, zingine zikinumiza ili mradi nipotee. God damn. Julizi wanapenda tu kusizi, to me it's like a thrill, so kupenga ngekwa cheesy. Vitu vingine niliamua to take easy, stress kizidi nenda ufukweni to catch the breeze. Utano nini kwenye kazi za watu, kama kweli unajamini usiwe muumini wa wafu. Ungana na mimi ukiamini kama muumini masafu. Siku nikitusua pata kuwa na nguvu ya watu, jitihada zinakuwa zaidi ya mtoto anayetambaa. Asante Mungu nimekuwa, ingawa baba alinikataa. Sikumtupa nilimjua, japo ndugu alishangaa bana da nasonga na sijakata tamaa. I'ma do this shit till I die. Sema tu kweli, I'm never gonna stop. Kujiamini ndo ishakuwa lifestyle. Ain't got worried about motherfucking anchor. Hata nimefika never play. Came a long way na ilikuwa worst day. So the fuck now you tryna tell me? Don't you see bloods on my feet? Yeah.